Odi.
Karibu.
Shikamoo mzee.
Maraba.
Mzee, shikamoo.
Maraba. Hamjambo?
Jambo, kwema?
Tujambo.
Kwema za nyumbani?
Asalama, tashukuru.
Haya, wageni wangu wa wapi jamani?
Sisi ni wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Utalii. Tupo kwenye practical za kufanya masuala ya uchunguzi.
Sawa. Nimewaelewa. Ila subirini kidogo nakuja.
Sawa. Anaonekana huyu mzee mchangamfu.
Ni kweli kabisa, anaoneshea kabisa.
Haya. Sasa hapa ni lazima mweke ripoti zenu.
Ndio.
Kwa sababu linalo wakuta lolote huku linalotokezea ni lazima nitajulikana mimi. Kwa sababu mimi ndio mpokezi. Lawama zitakuwa kwangu. Kwa hiyo naomba muandike majina yenu, mutie saini zenu na tuanze safari kwenda huko mlikokusudia.
Haya, sawa. Hapa.
Andika tu, andika yenyewe pia. Mpe na wewe. Haya, tayari eh?
Eh, tayari.
Haya, basi kwa hiyo subiri nifunge mlango tupate kuendelea na safari. Haya, twenze tu jamani.
Haya, twende.
Haya. Jamani vijana, nadhani hapa tumefika na huu ndio huo msitu ambao kuwa mlikusudia kuja kuuona. Ila naomba kwanza muzingatie haya nitakayowaeleza,
Ndio.
kwa sababu msitu huu hautaki mambo mabaya. Cha kwanza, huu msitu huu hautaki pigiwa ngoma, msitu huu hautaki ziniwa, msitu huu hautaki vutiwa bangi, msitu huu hautaki kunywelewa pombe, huu sigara huvuti. Huu msitu huu una haja kubwa utakwenda kufanya, lakini kwa adabu na heshima, bila kusema chochote kile, kwa sababu wengi wamekuja katika msitu huu, nikawaambia masharti ya msitu huu, wakayakubali hapa mlangoni, lakini badala ya kuingia ndani msitu huu walifanya wanavyojua wao. Walichokikuta wao, hatima yake wameshindwa hata kurudi mitaani kwao. Kwa hiyo tahadhari sana, nawapa tahadhari sana, muwe makini na haya ninayowaambia. Mumenielewa?
Ndio, tumekuelewa.
Ndio mzee.
Mumenifahamu vizuri?
Mimi mzee, labda nikutoe hofu. Kama tulivyoongea awali, sisi ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Utalii. Tumekuja kutalii. Kwa ina maana sisi hatujaja kwa niaba ya kufanya mambo machafu. Hayo uliotuambia yote tumekuelewa kwa makini. Kwa hiyo tutafanya kama unavyosema. Au unasemaje?
Ndio, kwa hilo hamna shida.
Na huu msitu huu jina lake, huu msitu huu unaitwa Penda Pendapo. Huu ndio msitu ambao kwa mlitegemea kuja kuuona. Mko huru mpaka sasa, ingieni ndani ya msitu. Ila ni kama nilivyoelekeza tu, kwa adabu na heshima.
Sawa.
Kwa basi mimi niwache niende zangu.
Haya, sawa.
Haya, asante sana mzee.
Haya, inshallah tutakuja kuonana tena tukijaliwa.
Haya haya.
Mnaweza mkaendelea na harakati zenu. Haya, sawa. Sawa. Zingatieni lakini. Sawa sawa.
Madewe, yule mzee kuna neno kamezungumza limenigusa,
Neno gani hilo?
kusema kama msitu huu hautakiwi mtu anywe pombe, hautakiwi mtu avute sigara, afanye yani tafrani lolote ambalo analijua yeye.
Lakini Kea, vizuri pahali popote kama mgeni ukifahamishwa kitu kisikilize.
Ndo wale wale. Unajua Madewe, mimi nikufahamishe kitu kimoja. We darasani inakuwa upo nyuma sana kumsikiliza mwalimu, maana kwenye somo la tourism masuala ya utalii yanatakikana uwe na uchunguzi mzuri, alafu uwe na vitu vyako fulani unafanya. Kama sisi hapa, wewe umekuja na kamera, mimi ninakuja na kichupa changu cha double kick, umeona? Nimekuja na redio, alafu nataka nipige nini? Mziki wangu kidogo ni relax huku na nirekodi. Kwa hiyo nashangaa anapotuambia oh, huku msituni hatutakiwi tuweke mziki, tufanye hivi. Unajua amenichanganya kidogo.
Kea, acha utoto. Tulivyoambiwa tusije tukaenda kinyume na agizo lolote. Tukienda kinyume tutajikosa.
Ah, wacha tuone bwana. Oh, wow. Milfidi, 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 Milfidi.
Milfidi, okay.
Ah, Milfidi. Ngoja nipige picha Milfidi. Kuna milpidi wazuri huku bosi wangu. Okay. Nzuri kweli. Wow. Piga na mimi moja na milpidi. Oh, wow. Mnyama huyu. K Vanti. K Vanti. Pale nilikwambia nina double kick. Kwa sababu nikikwambia nina K Vanti ungeshtuka. Mnyama na kunywa. Napiga na mziki wangu mdogo mdogo hapa.
Kea,
Naam.
umechukua Keivanti?
Yeah, ndio.
Elewa kwamba tulivyoambiwa na yule mzee, basi tukifeli ambayo tumeambiwa kule, basi hakikisha nakwambia tena kwa mara ya pili tutajikosa.
Sikiliza Madewe. Mimi kwanza najivunia sana kwa Kvanti kwa sababu inakuwa ni kama kinga. Ninapokunywa huyu, shetani, mchawi, jini wote inakuwa wananiogopa. Hata wanyama wakali inakuwa hawezi kunisogelea, kwa sababu ninapokunywa tu hichi kidude, nikitoka jasho, lile jasho linaponuka, au wanyama waliomo porini wote wanakufa.
Wewe Kea, sasa hivi si jini, si mchawi, si mnyama. Kwa kuwa umekunywa ulevi wako ndo waogope? Yaani wakikuhitaji wewe muda wowote wanakula na wala hawaogopi ulevi wowote.
Hayo ni maneno ya yule mzee tu. Wacha nipige Kvanti yangu na mziki mdogo mdogo wa Mama Amina hapa.
Sawa, kama unakuwa mbishi.
Upo.
Rekodi, rekodi, rekodi.
Nyamazisha mziki wako.
Tulia.
Hebu kia, nyamazisha mziki wako huu. Nyamazisha mziki wako kwanza.
Ah, wewe unapiga kelele. Wewe unapiga kelele. Ngoja, ngoja. Wewe unanipeleka wapi?
Inuka. Tu inuka babu, sikia.
Wapi tena?
Eti.
Unanipiga? Nipige basi.
Haya, njoo tazame mti huu.
Nani?
Njoo tazame mti huu.
Wewe fanya kazi yako, fanya kazi yako tu.
Tazama mti.
Wewe utanipiga mimi? Kidogo.
Hebu kaa hivi.
Fanya kidogo basi. Piga nyingine, piga nyingine. Hamna shida.
Ya mti mzuri huu wakati mtu huyu.
Wapi? Ah, mti mzuri umependeza. Oh, mti mzuri. Hebu sikia. Shika, nipe na mimi nipige kidogo. Wapi? Huko. Subiri, subiri. Nani? Imewaka. Hapo. Wapi? Ah, okay. Oh, una mashaka, una mashaka. Ah, we. Ah, ah. Wapi? Hii bovu. Eh, we. Ah,
Kea. Sababu yote hii isingekuwa ni wewe. Maana tuliambiwa ni nzie pale. Lakini kunkuwa nkaidi sana. Ah.
Unajua ndugu yangu, sisi watu wa system inakuwa tuna kazi sana, kwa sababu kitu ambacho kushakizoea kukikosa ni kazi. Sasa na mimi siwezi kuacha pombe, unanijua mwenzako.